Kuhusu Mbwana. Leo asubuhi nilitumiwa message na mtu mmoja anaitwa Mkubwa Kambi, very popular huko kwenye mitandao ya kijamii. Amesema hivi, hatuwezi kutoa tuzo yoyote heshima. Kibadeni alipoa uchifu wa Wangoni akaitwa Chief Mputa. Hatuwezi kutoa heshima sisi Waswahili hapa, hasa nyinyi Wazaramo, mimi na upande mmoja unaonekana Mzaramo, mkampa huyu, sababu Mbagala ni eneo ambalo kiasili wakawa Wazaramo, mkamfanya chief wenu. Huyu amefanya mambo makubwa. Kufunga ndani ya Anfield is not a joke. Simjui Mwafrika Mashariki aliyewahi kutupia pale, na sio goli la kawaida. Goli lenyewe ni ile ni bombastic header. Maki. Yaani mtu karuka alafu mbele ya mabeki wakubwa hapa una hapa mabeki wote na captain mwenyewe yuko nyuma hapa Milner. Alafu unafunga Anfield. Anfield wanasema ndio uwanja ambao mpinzani anaanza kufungwa kabla lile vibe lake tu likipigwa lile song, kama unaingia pale kwenye ile tunnel unatoka unapata wazimu. This is Anfield. This is nani, this is Anfield. Mtu karuka kapiga bonge la header. Nyinyi mnachukulia vitu kama vya kawaida hivi. Yaani sio vitu vya kawaida. It's not. Kwanza kufunga Champions League Anfield ni rekodi ambayo kwetu sisi wa Tanzania lazima tujivunie. Sasa huyu bwana kwa kitu alichokifanya, hebu sisi wa Tanzania tuonyeshe shukrani yetu kwa kujaa uwanjani. Yaani kumuonyesha captain wetu wa nchi thanks. Pale Tanzania nzima imetangazwa. Yule mtangazaji anaeleza last season kafunga goli 32, si goli 7 kafunga kwenye mashindano. Yaani kila wakati commentator anamzungumzia Mbwana Ali Samatta na anaizungumzia captain of Tanzania. Guys, sio kitu kidogo. Zamani ilikuwa ndoto, tulikuwa tunaona tu wanafunga kina Robbie Fowler, wanafunga wachezaji kutoka Kameruni, kina Eto'o, wanafunga wachezaji kina Kanu. Sasa hivi anafunga Mtanzania ndani ya Anfield. Na ilikuwa aanze mara kule ya kule VAR tu. Na si mpaka leo tunahesabu ile limo lile. Kwa hiyo tutumie hii kusema, yani tuandike alichofanya Samatta. Unajua wenzetu wa Kenya wako very smart. Kitu kama hiki angekifanya mchezaji kutoka Kenya, Mungu wangu. Si mbona mwanariadha mbio za kukimbia peke yake zile zilizotangazwa? Kaka peke yake anakimbia, lakini nchi dunia nzima imejua. Na sisi tutangaze yetu. Ndio maana baadaye mnalalamika Kilimanjaro wanasema yao sijui nini. Sasa sisi hatusemi. Sisi yetu hatuyatangazi, hatuyaandiki. Tujitangaze, tutangaze mambo makubwa aliyofanywa, hata kama jambo dogo kafanya Mtanzania, ili mradi inajulikana huko duniani, tuliseme sana, likirudiwa, likiandikwa. Leo social media inategemea kila mtu amposti Mbwana Ali. Ndio namna ya kutangaza. Sasa tutangaze, lakini tuwahimize Watanzania kutumia goli hili waje uwanjani. Lakini hatujawapongeza sisi timu ya taifa kwa kufuzu CHAN. Yaani toka tumefuzu CHAN hatujaja hapa taifa kucheza mechi. Kwa hiyo ile hisani yetu sasa Watanzania tutumie fursa hii ndio kuwashukuru wale wachezaji kwa kufuzu CHAN.